Billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Ma zala hadithuna haula ma yusamma atarbiya alislamia. Tumefahamiana vizuri? Bado tunazungumzia somo letu la malezi ya Kiislamu. Tumefahamiana? Na hisa iliyopita tulisoma ahdafu tarbia alislamia, malengo ya malezi ya dini ya nini? Ya Kiislamu. Sasa leo tunasoma khasaisu atarbia alislamia, sifa mahsusi za malezi ya nini? Ya Kiislamu. Tumeelewana vizuri? Sifa mahsusi za malezi ya nini? Ya Kiislamu. Kwa sehemu kubwa ambayo inatakiwa leo tuzungumzie, tunazungumzia arabania. Maana yake nini? Tunapozungumzia arabania katika sifa za malezi ya Kiislamu, lazima yawe yametengenezwa juu ya mfumo unaotokana na Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bimaana arabania tashmalu biamraini, tashmalu biamraini. Sehemu ya kwanza iwe ni nini? Iwe ni arabaniyatul masdar, arabaniyatul masdar, kwamba iwe inatokana na mfumo wa misingi ya Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama ambavyo unavyoona huko. Lakini pia arabaniyatul ghaya, malengo yake ni nini? Sawa, kwamba mfumo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao ni Qur'ani una malengo. Sawa, miongoni mwa malengo ni nini? Wanunazilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahma. Tumefahamiana vizuri kwamba kwa kupitia Qur'ani unakuja kumtengeneza mtu ambaye ni mwema atakayeishi kwa mujibu wa mafundisho ya nini? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye ambaye ametuumba na ambaye anayejua mapungufu yetu. Ina maana funguo juu ya maumbile yetu zinatokana na nani? Zinatokana na yeye. Ndiyo maana akatuletea mwongozo ambao ni nini? Ni Qur'ani. Akasema hudan linnasin wa bayinatin minal huda. Tumefahamiana vizuri. Kwa hiyo sifa ya kwanza ya malezi ya Kiislamu inatakiwa iwe ni nini? Arabania. Sehemu ya pili ya malezi ya Kiislamu ashumulia. Tumefahamiana vizuri. Ashumulia maana yake nini? Tunaposema ashumulia maana yake ni kwamba annaha tatatarafu ila hayati almuslim alkhasatan wal amma, inakusanya au inaweka mafungamano kati ya mfumo wa maisha ya Muislamu mmoja mmoja na Waislamu wengi. Tumefahamiana? Kati ya mtu mmoja na wengi, na kati ya jamii moja ya Kiislamu na jamii zingine. Tumefahamiana vizuri? Kwa maana imekusanya pia na kuhusisha baina ya maisha ya dunia pamoja na maisha ya nini? Ya akhera. Tumeelewana vizuri? Wala tanswa nasibakan minad dunya wa ahsin kama ahsana Allahu. Tumefahamiana vizuri? Kwa maana mfumo wa maisha wa malezi ya Kiislamu haumjengi Muislamu katika mfumo wa maisha ya namna hii moja, kati ya dunia peke yake au akhera peke yake, bali imekusanya baina ya vitu vingapi? Baina ya vitu viwili, tofauti na mifumo mingine ambayo imetengenezwa kwa ajili ya nini? Ya kutengeneza maisha ya mtu katika dunia yake bila wapi? Bila ya akhera. Kwa sababu gani wameweka hivyo? Kwa sababu wenyewe hawaamini kwamba kuna maisha baada ya hapa. Tumefahamiana vizuri kwamba mfumo wa maisha ulioko ni wa hapa hapa, kwamba baada ya hapa hakuna maisha mengine. Lakini Uislamu sasa umeweka kwamba ashumulia, umekusanya baina atarafaini. Tumefahamiana, kati ya dunia na nini? Na akhera. Ukikusanya kati ya dunia na akhera, hauwezi kumdhulumu mwenzako, hauwezi kumfanyia ufisadi mwenzako, hauwezi kula rushwa, hauwezi kumuua mwenzako. Tumeelewana vizuri? Wala hauwezi kufanyaje? Kumfitini nani? Kumfitini mwenzako. Tumeelewana vizuri? Sehemu ya pili, atakamul, kwamba tunaposema miongoni mwa sifa za malezi ya Kiislamu atakamul, sawa, ni mfumo uliojikamilisha katika kila sekta ya maisha ya nani? Katika kila sekta ya maisha ya nani? Ya mwanadamu. Tumeelewana vizuri? Kwa nini? Annaha tualiju jamii jawanibi hayati linsani, inatibu sawa upande wote wa maisha ya nani? Ya mwanadamu, kuanzia nini? Tabia, sawa, ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ad-dinu huwa al-khuluq, husni al-khuluq. Dini ni nini? Ni tabia njema, sehemu ya kwanza. Lakini pia al-iqtisadia, pamoja na kwamba una tabia nzuri, lakini unahitaji masala ya nini?
Ya kiuchumi. Tumeelewana vizuri? Unapozungumzia al-iqtisadia, si ndivyo? Al-iqtisadia. Tumefahamiana? Al-iqtisadia maana yake utazungumzia nini? Aziraa.
Aziraa,
Sawa? Aziraa. Tumefahamiana vizuri? Unapozungumzia ziraa unazungumzia pia nini? Al-ijara, at-tijara, si ndivyo? At-tijara. Tumefahamiana? Unapozungumzia nini? Al-iqtisadia unazungumzia tena nini? Aswayad. Aswayad asamaki. Sawa?
hayatu samak,
Asamakia. Tumefahamiana? Kilimo cha nini? Aziraatu samakia. Kilimo cha nini?
kilimo cha samaki.
Kwa maana uvuvi. Tumeelewana vizuri? Haya yote ni masuala ambayo yanakuja kutengeneza nini? Unapozungumzia tijara ndio unazungumzia haya masuala ya viwanda, uzalishaji na kila kitu. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo miongoni mwa sifa za Uislamu, za malezi ya Kiislamu pia anakutengeneza kuwa wewe ni nani? Mfanyabiashara na ambaye unaweza ukatengeneza uchumi wa nini? Wa Kiislamu. Ndio maana Qur'ani imekuja imesemaje? Fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah.
Fantashiru fil ardi wabtaghu min
Si ndivyo? Famshu fil ardi wakulu min rizqi. Haya ni masuala ya ziraa. Tumeelewana vizuri? Haya ni masuala ya nini? Ya ziraa. Tumefahamiana? Sehemu nyingine asiasia ni masuala ya nini? Ya kisiasa, kwa maana ya idara, utawala na mambo mengine ambayo yanahusu mfumo wa maisha yetu ya duniani ya kila siku. Tumefahamiana vizuri? Hapa ndipo unapata pia masuala ya demokrasia, kwamba namna gani natakiwa tuendeshe idara zetu. Kwa hiyo kama haujalelewa katika mfumo wa malezi ya Kiislamu, tumefahamiana, baadaye unaweza ukaja ukawa ni kiongozi lakini ukawa haujui haya mambo namna gani ya kuyaendesha. Sawa? Japokuwa kosa kubwa ambalo tunalolifanya Waislamu ni kuwalea watoto wetu katika mfumo wa aina moja ambao ndani yake hauna nini? Hauna akida, ambao ndani yake hauna nini? Hauna ibada, ambao ndani yake hauna nini?
ibada, suluk,
Asuluki alfardi, sawa, wal ijtimai. Ndio maana leo unapata vijana wengi wa Kiislamu ambao wanamaliza katika shule zetu hawana tabia iliyokuwa nini? Hawana tabia iliyokuwa nzuri. Leo ukiwatafuta wacheza michiriku wakubwa, tumefahamiana, wacheza vigodoro wakubwa ni wanani? Ni watoto wa Kiislamu.
Waislamu
Tumeelewana vizuri? Ukiwatafuta wanaocheza haya mamiziki hayo ya kisasa hayo, tumefahamiana kwamba yani ufedhuli, wanaofanya ufedhuli, si ndio, katika jamii ni nani? Ni watoto wa Kiislamu. Tumefahamiana vizuri? Vijana wa Kiislamu wamemaliza form 4, wamemaliza madrasa, lakini mwisho wa siku hawana nini? Hawana suluki, hawana akida, hawana ibada. Tumefahamiana? Hawana nini? Namna gani wanavyoweza wakaishi kulingana nini na jamii husika. Kwa hiyo ili mfumo huu, haya yote yalete faida, tumefahamiana, haya yote yalete nini? Faida na mageuzi chanya katika jamii, lazima tuwalee watoto wetu katika nini? Mfumo wa nini?
wa kimalezi
Mfumo wa tarbiyatu alislamia, kwa kufata nini? Wasifu, sifa zile maalumu za malezi ya nini?
ya Kiislamu.
Za malezi ya Kiislamu.
Dawa.